Okay, naam, uhali gani ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, leo katika kile kipindi chako cha michezo na burudani. Katika kipindi cha michezo na burudani tunaweza kukuletea ule msimamo mkuu wa ligi kuu Tanzania bara, bila kusahau siku hii ya leo ni katika tetesi za mastaa majuu kwenye big match. Leo ni Chelsea vs Tottenham ambayo game itapigwa saa 1:30 usiku katika uwanja wa Stamford Bridge. Okay, hiyo ni katika big match, tetesi za mastaa majuu. Bila kusahau kunako wanajangwani, Nabi naye ameweza kusema kwamba hatuwaachi. Nabi kasema hatuwaachi. Kwa hiyo huyo ni Nabi afungua booster zote, afungua booster zote mafande kamili gado. Hapo tukimwona ndani kuna Mayele, kuna Mayanga, hiyo ni vita nzito, nafu kuna Mukoko naye atuliza pressure. Bila kusahau ligi kuu bara leo niyo Polisi Tanzania vs Dar es Salaam Yanga African ambayo game itapigwa katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid. Okay, bila kusahau tena moto mkali unaendelea katika ligi kuu bara. Leo hii ni siku ya Jumapili, leo ni Coastal Union vs Namungo ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni. Okay, bila kusahau tena dakika 10 dakika 45 za Chama baada ya kutua pale Simba Sports Club. Kwa hiyo Try Again asisitiza ubingwa wa Simba. Try Again naye asisitiza ubingwa kwa Simba. Pia hapa ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, ukiweka mbali kando na ile vita ya kusaka pointi 3 leo katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid uliopo Arusha kati ya Polisi Tanzania inayonolewa na Malale Hamisi dhidi ya Dar es Salaam Yanga African inaonolewa na Nasreddine Nabi. Hivyo kuna bato ya ufungaji bora. Bato hiyo ya kibabe inatarajiwa kushuhudiwa leo kati ya washambuliaji wawili ambao ni namba 1 kwenye timu zao ambao ni Vitalis Mayanga kwa upande wa Polisi Tanzania na Fiston Mayele kwa upande wa Dar es Salaam Yanga African. Bila kusahau Mayanga ametupia mabao 5 kibindoni kati ya 11 na ametoa pasi 3 za mabao na kufanya ahusike kwenye mabao 8, huku Mayele akiwa ametoa pasi 1 ya bao na kufunga mabao 6 na kufanya ahusike kwenye mabao 7. Hivyo tukirejea kule kule kwa hawa wanarambaramba, hao ni Azam, hicho ni kikosi cha One Way toka Dar es Salaam, kikosi cha Azam Football Club kikiwa kimewasili kwenye uwanja wa ndege wa Songwe Mbeya, tayari kuanza safari ya kurejea jijini Dar es Salaam. Hivyo Azam FC inarejea Dar ikiwa imevuna pointi zote 6 ugenini baada ya kuzichapa Mbeya Kwanza bao 1-0 na Tanzania Prison kwa 4-0. Au ni wanarambaramba ndio wanarejea ule jijini Dar es Salaam kuweza kujiandaa tena na mechi hizo zijazo. Hivyo wametoka na pointi zote 6 za muhimu katika mechi zao zote kabisa walizocheza kule ugeni. Hivyo hii siku ya leo tukiangalia kule upande wa pili katika miongoni mwa klabu zenye hali ya ushindi zinakutana leo kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid huko jijini Arusha. Hiyo ni Polisi Tanzania dhidi ya Dar es Salaam Yanga African, au ni vinara wa ligi kuu Tanzania waliogomea kuachiana nafasi ya msimu huu. Hivyo hiyo sio mechi nyepesi kwa timu yoyote, na mara ya mwisho walipokutana ngoma ilienda sare ya bao 1-1. Mambo yatakuwaje hii leo? Kwa hiyo cheza sasa kwa na uweze kuwa makini sana na Ngosha TV hapa, maana sisi muda wote ni kuweza kukuletea kuanzia kule uwanjani, tutakuletea kile kinachoendelea kule uwanjani, hususan katika michezo na burudani, kipindi chako hichi, hizi tetesi za mastaa juu na ligi kuu ya Tanzania bara. Hivyo tunaenda kwa Tanzania kuanza kwenda kufika pale kuanza hatua ya makundi huko AFCON. Tanzania kwenda kuanza Hatua ya makundi AFCON mwaka 2023, hiyo timu ya taifa ya Tanzania wanajiita Taifa Stars itaanzia katika hatua ya makundi kwenye fainali ya mataifa ya Afrika inayotarajiwa kufanyika mwaka 2023 nchini Ivory Coast. Hivyo Tanzania na timu zingine 41 zitaingia moja kwa moja katika hatua ya makundi, huku wakisubiri timu 6 kutoka katika raundi ya awali na kuwa timu 48 ambazo zitakuwa katika makundi 12 AL. Okay, kwa hiyo Stars imepata uhakika wa kuanzia hatua ya makundi baada ya jana kufanyika draw ya raundi ya awali mjini Douala, Cameroon, ikisimamiwa na wachezaji wa zamani, huyo ni Emmanuel Amunike, huyo ni kutoka Nigeria, na Robert Song kutoka kule Kameruni, wakisaidiana na mkurugenzi wa mashindano ya CAF, huyo ni Samsoni Adamo. Draw ilihusisha timu 12 ambazo zitacheza raundi hiyo ya awali, na baada ya hapo zitapatikana wababe 6 ambao wataenda kukutana na timu 42 katika hatua ya makundi. Hivyo raundi ya awali itakuwa kwa mfumo wa kucheza nyumbani na ugenini, nje ndani, ambayo itaanza kucheza Machi 21 na marudiano Machi 29. Naye kocha mpya wa Dar es Salaam Yanga African, huyo ni kocha mpya wa makipa wa Yanga, huyo ni Mbrazili anaitwa ni Milton Nienov, amefunguka kwa usajili wa kipa Aboutwalib Mshery. Ni usajili bora kufanywa na klabu hiyo kutokana na ubora wake. Kocha huyo amewaweka wazi kuwa ameanza na suala la kuhakikisha makipa wa timu hiyo wanahimili presha ya michezo mikubwa. Kuhusu kiwango cha makipa wa timu hiyo, Milton amesema, siwezi kuzungumza mengi kuhusiana na uwezo wa makipa wetu kwa sasa kwa kuwa ndio wa kwanza nimefika hapa, lakini katika vipindi vichache vya mazoezi ambavyo nimekuwa pamoja nao naweza kusema tuna makipa bora. Huyo ni Mshery na pia ni kijana mdogo na mwenye uwezo mkubwa sana. Siku hiyo anaamini ulikuwa usajili bora kwa Yanga. Niliona ili alikuwa na pressure kidogo kwenye mchezo dhidi ya Coastal na nimempanga kuhakikisha nalifanyia kazi hilo kwa kuwa ni muhimu kwa kipa kuhimili pressure ya mchezo mikubwa ili kutokufanya makosa. Hiyo ni taarifa ya kocha wa makipa wa Yanga huyo Mbrazili Milton Nienov amefunguka kuwa usajili wa kipa Aboutwalib Mshery ni usajili bora kufanywa katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga. Pia jicho letu likiweza kuenda kule kuangalia hii michuano ya AFCON. AFCON hiyo ni timu ya taifa ya Algeria, jana wamevuliwa ubingwa baada ya kuchapwa 3-1 na Ivory Coast katika mchezo wa mwisho wa kundi E wa fainali za kombe la mataifa Afrika AFCON, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Douala nchini Cameroon. Mabao ya Tembo wa Ivory Coast yamefungwa na Franck Kessie ya dakika ya 22 na Ibrahim Sangare ndani ya dakika ya 39 na Nicolas Pepe dakika ya 54, wakati Algeria waliotwaa taji hilo mwaka 2019 nchini Misri ilifungwa bao lao limefungwa na huyu striker anaitwa Sofiane Bendebka dakika ya 73 baada ya nyota wa Manchester City huyo ni Riyad Mahrez kukosa penalty dakika ya 60. Mechi nyingine ya kundi E imeshuhudia bao pekee la Pablo Ganet dakika ya 38 likiipa ushindi Equatorial Guinea kwa 1-0 dhidi ya Sierra Leone katika mchezo uliopigwa katika uwanja wa Limbe. Hivyo Ivory Coast inamaliza na pointi 7 kileleni ikifuatiwa na Equatorial Guinea pointi 6 na zote zinakwenda 16 bora, wakati Sierra Leone iliyomaliza na pointi 2 na Algeria pointi 1, safari inaishia hapo. Hivyo mechi za kundi F, vigogo wengine barani Afrika au ni Tunisia Imetupwa nje baada ya kuchapwa bao 1-0 na Gambia, bao pekee la Abdul Jallow dakika ya 90. Nayo Mali ikaichapa Mauritania bao 2-0 baada ya Massadio Haidara dakika ya pili na Ibrahim Kone kwa penalti dakika ya 49, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Douala. Mali imemaliza na pointi 7 sawa na Gambia na zote zinakwenda 16 bora, wakati Tunisia inafuzu kama mmoja wa washindi watatu bora kwa kumaliza na pointi 3 na Mauritania iliyomaliza mikono mitupu inaaga mashindano. Hatua ya 16 bora itaanza siku ya Jumapili kwa Burkina Faso kumenyana na Gabon, Nigeria na Tunisia. Jumatatu ni Guinea na Gambia na Kameruni dhidi ya Komoro. Juni 25 ni Senegal na Cape Verde na Morocco dhidi ya Malawi, wakati hatua hiyo ya 16 itakamilishwa Januari 26 kwa mechi mbili ambayo ni Ivory Coast au Tembo wao Ivory Coast na Misri zitakuwa dimbani na Mali dhidi ya Equatoria na Guinea. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hizo ndizo habari za mchezo nilizokuletea siku hii ya leo. Basi hapo chini ya simu yako na kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizo taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Kila baada ya masaa mawili sisi tunakuporomoshea habari kwa kile kilichotokea, iwe michezo na burudani au taarifa zote zile za hard news na habari za ulimwengu. Basi nikutakie siku njema na iliyoweza kuwa tulivu kabisa. Asanteni sana.